Taarifa ni nyingi kweli kweli, na pasina shaka yote unazipokea popote pale ulipo, ukiwa tayari umekwisha kusubscribe. Kama bado, nikukaribisha uhakikishe kwamba una subscribe kuzipata taarifa zote kila ambako zinajiri, na kubwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama Triple C. Huyu ni mwamba wa Lusaka, ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nyakati zilizopita, lakini hivi sasa namtambulisha rasmi kama mchezaji wa RS Berkane ya pale Morocco. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika misimu miwili iliyopita, huu uliomalizika na ule uliopita pia, akiibuka kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa takriban misimu mitatu. Tangu ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa na mafanikio makubwa, na hivyo rasmi ametangazwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia amejiunga na Berkane licha ya kwamba Simba hawajatoa the official statement kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram kuthibitisha ama kuweka hadharani kuhusiana na usajili huo kuelekea kwenye klabu hiyo ya Berkane. Lakini mara baada pia ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali, nikazitafuta taarifa za awali kuhusiana na Clatous Chota Chama. Moja ya peji maarufu kabisa ulimwenguni ya African Sports Today imeweza kuripoti kwamba look who is orange, Clatous Chota Chama na Tuisila Kisinda. This is Simba Sports Club and Young African Sports Club stars now training with RS Berkane ambao tayari wameweza kujiunga huko rasmi. Clatous Chota Chama ameondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kusafiri na klabu hiyo kuelekea katika moja ya safari ambazo pia kwa kiasi kikubwa mambo yamekwenda vizuri. Kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga amethibitisha kuwa kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama mwenye miaka 30 amejiunga na klabu ya RS Berkane ya Morocco akisaini mkataba wa miaka mitatu. Chama amesaini mkataba huo, anatajwa kuwa imegharimu RS Berkane ada ya uhamisho ya bilioni 1.5 kwenda Simba na kuongezewa mshahara wa mara 4 aliokuwa analipwa Simba. Chama ambaye pia anaonekana kwenye mazoezi ya RS Berkane akiwa na Tuisila Kisinda wa Young Africans alijiunga na Simba mwaka 2018 akitokea Lusaka Diamonds ya Zambia. Hii ni taarifa ambayo nimeipokea mara baada ya kupata taarifa hiyo. Lakini pia Haji Sunday Manara ameweza kumwaga rasmi Clatous Chota Chama kwa kuandika maneno kadhaa. Huyu alikuwa afisa habari wa klabu ya Simba ambaye hivi sasa ni ambassador wa makampuni kadhaa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao bado wanalizungumzia soka la Tanzania. Akiwa mapumzikoni ameposti na kuandika maneno kadhaa. Ameposti picha tatu akionekana akiwa na Chama na kuandika, niliona miguu yako siku ya kwanza nikapagawa na ufundi wako. Nakumbuka tukiwa Kitwe Zambia, picha hiyo ya mbele ikatawala katika mitandao ya magazeti ya kwenu. Nakumbuka pia wakati tunarudi ukaniambia tutafuzu kwenye mechi ya marudiano. Ah, mwamba ukafunga goli maridadi mno dhidi ya Nkana the Red Devils. Real friend na jirani yangu, nikutakia heri nyingi katika maisha mapya Morocco, na naamini utafanikiwa. Nani aliniamini nilipokuita mwamba Lusaka Agosti 2018? Hakika Tanzania ilishuhudia talent murua kwa miaka mitatu, na itoshe kusema nitakumisi sana my hero. Go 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 Cleo. Clatous Chota Chama ambaye yeye binafsi pia kupitia kwenye ukurasa wake mpaka hivi sasa haja address ama kuweka chochote ambacho kinaashiria kwamba amekwisha kuachana klabu ya Simba, lakini taarifa nilizo nazo ni official kwamba hayo yamekwisha na kila kitu sasa kimekamilika kwa upande huo. Kiuhalisia katika Simba, Yanga na kupata pengo kwa kuondokewa kwa wachezaji. Takwimu za msimu uliopita, Chama amefunga magoli 8 na asisti 15, Kisinda magoli 5 asisti 5. Chama tutamisi chenga za mauzi, Kisinda tutamisi mbio zake. Hivi ni vitu vingi ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vitazungumzwa na kila mmoja ambaye analifahamu soka la Tanzania. Leo ashuhudia wachezaji wote hawa, aendelea kuzungumza kuhusiana na upeo wake, lakini kile ambacho binafsi naye atakiona. Kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga amethibitisha kuuzwa kwa Chama. Ni kweli kwamba nyota wetu mahiri Clatous Chama amejiunga na timu ya RS Berkane Morocco. Sisi kama uongozi tumeridhia kwa kuzingatia maslahi mapana ya mchezaji pamoja na klabu yetu ya Simba, na pia fedha tulizozipata kwa kumuuza Chama ni kubwa mno, tunazitumia kuboresha kikosi chetu. Hayo ni yale ambayo ameyazungumza Ezekiel Kamwaga, kaimu afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiweka bayana kuhusiana na mwenendo na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa upande huo. Lakini kwani kuna mtu hajapenda, yani uchukue kabisa mpira wa biashara jamani, hata kama inauma mvumilie, ndio hivyo maana yake kuingia kutoka wanachama wanaweza wa Simba bila Mwamba Lusaka na Makonde itakuwaje? Utasikia mengi kupitia hapa, taarifa mbalimbali zitaendelea kukufikia popote pale ambako Upo na nitaendelea kukujuza moja kwa moja katika mabao 78 ambayo Simba imefunga msimu uliopita. Clatous Chama, Luis Madeira Miquissone wamehusika kwenye mabao 42, yani Clatous Chama 23 na asisti, Luis Miquissone 19 na asisti. Lakini ukiangalia ukiweka kwenye mtazamo mzuri ni kwamba kumpoteza Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Madeira Miquissone, Simba inapoteza asilimia 53.85 ya mabao ambayo ameyafunga msimu uliopita. Hayo ni ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi waendelea kutazama moja kwa moja yale ambayo yameenda kuchukua nafasi katika taarifa zetu za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, kubwa tukitazamia kuhusiana na kuondoka kwa nyota hawa wawili Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Simba msimu ujao bila Clatous Chama mambo yatakuwaje? Lakini vyovyote vile mambo yanaweza kwenda kwa taswira gani ni kitu ambacho pia tunasubiri kwa hamu kubwa kuweza kukishuhudia moja kwa moja katika kile ambacho kila mmoja wetu anaweza kutazamia kwa mtazamo wake, kwa maoni yake na mengine tofauti tofauti kuhusiana na kuondoka kwa miamba hao wa soka. Lakini vyovyote vile niseme itachukua Simba miaka kadhaa kupata mchezaji mwingine aina ya Chama, ni kama ilivyowachukua miaka kupata mchezaji mwingine aina ya Okwi. Itawachukua miaka mingi, kina Chama wanazaliwa mara chache rasmi. Yote mambo yameweza kwenda salama salimin, na ndivyo ambavyo shughuli imeweza kuchukua nafasi na vyovyote vile na kuhakikishia katika mazingira ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kila kitu kinaenda kuwa kama ambavyo mambo yalivyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia kuniandikia moja kwa moja nami nitasoma kile ambacho utakuwa umeweza kukieleza, lakini pia umeweza kukiandika kama sehemu ya mtazamo wako, maoni yako. Pia mimi niko tayari kuweza tazama ni kitu gani ambacho maoni yako na kile ambacho umekiandika kuhusiana na kuondoka kwa miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Upande wa Young Africans anaondoka Tuisila Kisinda, huku pia wakimhitaji na kukiwemo na uhitaji yote ambayo yameenda kuchukua nafasi. Unaweza ukasema wa Morocco hawa ndio hadi mazoezini tayari Chama na Kisinda wameshaanza, alafu nasikia bado wanamtaka Mukoko Tonombe pamoja na Larry Bwalya. Itakuwaje? Shughuli itakwendaje? Nini kitakuwa katika mwenendo ambao uliweza kuchukua nafasi? Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokwenda. Msimu ujao unaenda kuanza, Simba anacheza michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika, lakini pia watacheza hapa nyumbani ligi kuu Tanzania bara bila nyota wao ambao waling'ara sana na kufanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Kumpoteza Clatous Chama na Luis Miquissone ndani ya dirisha moja la usajili sio mchezaji tunawazungumzia wanaume waliochangia zaidi ya goli 40 msimu uliopita. Kuuza ama kununua mchezaji ni matendo ya hiari katika mchezo wa soka, ingawa kuna muda inalazimika kutokana na mazingira ambayo timu inapitia. Klabu zetu bado ni changa kiuchumi, tukiziweka kwenye chungu kimoja na timu kama Morocco, Egypt, Algeria, South Africa, Tunisia na mfano mataifa kama hayo. Leo tunaweza kuwashangaa Simba kwa nini wamekubali kuuza wachezaji muhimu. Jibu linakuja pale pale kuwa ndio soka lilivyo. Vipi kama wangeendelea kuwang'ang'ania wachezaji hawa kisha waondoke bure baadaye? Bila shaka Simba tungewaona wajinga hata kwa akili kawaida. Wewe unasoma makala hii ukiwa unaweza kulipwa mshahara wa milioni 1 kisha ukaambiwa kuna kampuni na uhitaji itakupa mshahara wa milioni 10, automatically akili yako itahama tu. Hiki ndicho ambacho kilichotokea Clatous Chama na Miquissone kwa mishahara tu ambayo wameahidiwa, wasingeweza kukubali kusalia tena Simba. Ina maana klabu ingekuwa na wachezaji ambao akili yao haipo pale. Swali ni vipi Simba wataweza kuziba nafasi zao? Kila kitu kinabaki katika mikono ya Didi Gomes da Rosa. Hii ni nafasi nyingine kuweza kuonyesha ubora wake tactical, technical na kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo draw tunategemea kuweza kutoka hii leo. Naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo.